You saw Gachagua talking.
Mm.
What happened next? Ni the leaders walibonga press conference hapa.
Kweli.
After hapo ni wazee.
Yes.
Eh.
Mm.
Tuliona wazee wametokea.
Mm.
Acha nikwambie pia, ndio maana tunasemanga pia mjinga uzeeka.
Eh, mjinga uzeeka.
Yeah, mjengo zeeka, yeah.
Eh.
Unaona? So wale wazee wamekuja pale wana address. Ukiona vitu wana address, kitu ya kwanza ameanza nao, Gachagua yeye ni sura mbaya. Sasa ina make sense na aje?
Ina make sense aje.
Sura yake imetokea wapi? Gachagua amekwambia tu kitu simple.
Amekwambia simple.
Eh?
Soma kwenu.
Pelekeni maendeleo kwenu. Kuna do huko zinaibiwa.
Ni ukweli.
Hold your leaders accountable.
Kwanza
Imekuwa hayo kwanza ni sura mbaya.
Hiyo aje sikuwa najua. Sikuwa najua ati walianza hivyo ati
Ah?
unajua hata nikwambie kitu kingine kwanza
Gachagua ni sura.
Walianza hivyo.
sisi tulifurahia. Sisi tulifurahia na Rigathi Gachagua.
Yeah.
Aliongea ukweli juu alifurahisha juu.
Very much.
Unaona ile hakuna mtu alikuja akaspeak.
Mbaya sana.
Ama wasini juzi tu mmesikia watu ndio mtu amesema imesemekana.
Yeah.
Hizo siku zote ameshinda kula do. Hakuna mtu alikuwa anakujanga anaongea voice. Watu wamenyamaza.
Hiyo ni kitu naweza taka kujua chuo. Like inasemekana huko hakuna chuo za nguvu.
Hakuna.
Ai.
Yeah.
Si watu waletwa Nairobi show.
Huko watu wanasoma chini ya miti. Saa hii chini ya miti.
Eh.
Wewe na tunasema Kenya is a growing nini, sijui tuko first country ama tuko kugrow tuko kwenda Singapore, ni ujinga po tunaenda.
Tunataka twende Singapore. Kipindi.
Mm.
Na mtu anasoma chini ya miti saa hii.
Ujinga po, eh?
Ujinga po.
Ujinga poa.
Eh.
Singapore labda tushinde poa.
Yeah.
Eh.
Yeah.
So unapata vile Gachagua aliaddress hivyo. Si kutokea kusema oh, ikakuwa wewe kwanza ukiwa deputy president hatujai kuona huko. He asked a very important question, simple question aliouliza. Nikuje na myuko.
Mm.
Sana kujia nani?
Oh.
Hey.
Ama nikikuja
Oh.
So okay, I'm coming. Amuyuko.
Yeah.
Mko kupiga makapochino huko Lavington kila leo. Mko huku sasa naendea nani?
Kilimani
Okay. Alikuwa anasema ati hizo siku ilikuwa kama kuna event ina happen North Eastern.
wanambeba kwa ndege yake.
Walikuwa namuuliza jua kuna unaweza nipatia rice.
Utubebe. Eh.
Mm.
Anaishia nao alafu anarudi.
Ana
Narudi nao.
Unaona?
Wameacha tu ya.
wataki kukauka wenyewe.
Yeah.
Huko.
Aka.
Ai, huko wenyewe survive na hiyo jua. Hata nikwambie ukweli.
So.